Hi guys, where's Daddy Owen? Where's Jimmy Gait? Where's Mercy Masika? Where's Alice Kamande? Where's Gloria Muliro? Where's Eunice Njeri? The gospel music industry was the identity of Kenyan music. They have all fallen. Where is Bahati? Where is Willy Paul? Where is DK Kwenye Beat? The gospel music industry has failed us. I remember the days of Groove Awards, the biggest awards in East and Central Africa. And then the next thing I heard was that DK Kwenye Beat alikuwa na gonorrhea. Willy Paul is leaving the gospel industry. And now they're just having sex in Umoja. They have more scandals than the secular industry. We know what Willy Paul is doing. Bahati left gospel music. He's now singing secular. And he's hanging onto his YouTube channel with his wife. You have left ministry. You have left God. You have left the church. You will never prosper. You will never succeed. The failure of Kenya as a nation is attacked upon you. Where's Mercy Masika? I grew up with you. I ministered with you in Daystar. You used to sing and the Spirit of God, the Holy Spirit comes down and people will get saved. We have lost our touch with God and the church has let down Kenyans. Do you remember Daddy Owen? Do you remember Jimmy Gait? Jimmy Gait anauza laptop, anachukua mamaid wasichana wetu, anawapeleka Saudi Arabia. Where's Alice Kamande? Kambua, what are you doing? Daddy Owen alienda mpaka Nigeria, akashinda Mama's Award. Mr. Seed, you are trending now because of very immoral things. Nyinyi ndio mko na scandals za gonorrhea. You are trending for all week. Sijui nani amepatia nani syphilis. I want to give you a message from God. Whatever you touch, whatever you do, haitaenda anywhere until you come back to your initial calling. Bahati. Wachana na politics. Bro, come back and give us songs that are inspired by God. Songs that move the nation. Songs that influence youth.
I'll be very honest, I never planned to leave the gospel. But the hate was too much and pretense. Hadi unaweza ona God hatabariki kitu. Tuache uongo, tuache kutumia jina ya Yesu hapa.
Juu
Yaani unaona hii inaenda chini because unasikia hata hawa mama wenye ni spiritual wapendani.
Lakini kwa TV Sunday.
Ai, kama wanapendana, nataka tu niambie. One of the artists, and I really love him so much, Guardian Angel. Mbona hajaimba na Mercy Masika hadi wa leo?
True.
Tukue wa kweli, tuache nini? Au watu hawapendani hadi sasa pengine mtu anaona, for example, I'm just using Mercy as a nini,
Yeah.
An example.
But pia ni ukweli. Hao watu huu ni ukweli.
The pretense was too much.
It was too much.
Yeah.
And mi si mtumishi wa Mungu, mi ni mtoto wa Mungu. Mi mtoto wa Mungu, najua Mungu naweza sema kitu tu anisamee, lakini tuambiane tu ukweli.
Yeah.
Eh? It was too much such that, look at, for example, and I'm sorry, but you'll take me nowhere.
Yeah.
When Mercy Masika came, she had Mwema.
Mm.
Ukweli watu wa sound?
Kweli.
Alikuwa na nikupendeze. Nikupendeze.
Kupendeze.
Ukweli?
Facts.
Kweli. Aish.
Sijui kulikuwa ingine ilikuwa inaitwa Shule Yako. Kweli watu wa Mungu?
Kweli.
All these songs were written by a guy called Mr. V.
I remember.
Sawa? Mr. V the Spice. Mr. V the Spice anaandika, wachaneni na kuandika ngoma.
Sasa alikuwa anaandika ngoma, bro.
That man said.
Mr. V anafungiwa nyumba na nisamee bro.
Oh no.
Kama ameandika hizo songs zote, mtu amshikii simu.
Biggest songs in the country.
Sasa tuko gospel gani?
Oh wow.
Akimpu, tumalize interview tu hapa juu. Mtu ako gospel gani?
Mm.
Yani tunakulana si wenyewe kwa wenyewe. Najua ingekuwa ni Khaligraph angetoka aambie mtu. But sasa Mr.
Yeah.
V juu ako gospel, anavumilia, anafungiwa nyumba.
You have to sit on it.
Una understand? Na huyu mtu hata ashikangi simu zake. Alafu mnauliza, mbona hawa mama siku hizi hawatoi hit songs? Mungu alienda bwana. Mungu alienda. Mungu acha Mungu asaidie Ssaru saa hii.
Si ni kweli tu.
Hawa watoto, unajua watu wote ni watoto wa Mungu.
Yeah.
You understand? Our gospel needs a lot of cleaning.
True.
Mm.
And a lot, and I know the fathers will come gun blazing, but go to hell.
The truth is the truth.
Si ni ukweli tu.
Let me tell you something. We became so fake, and then God left kidogo. Kwanza watu wa deal na nini yake.
Mambo yao kwanza.
Zao.
We jiulize, si wewe uko ndani, wewe uko kwa hiyo gospel, mbona Mungu akubariki?
Yeah. True.
Mm.
Me, I am Kenya's second most subscribed artist, I think after Otile Brown.
Okay.
I believe my numbers are from the church. Every blessing I have, Adhiambo is over 30 million views. It is because of God.
Na pia matako kubwa mliweka kwa video.
Siwezi sema ati sasa Sitaki kufikiria watu wengi juu sahii wengi hata wa gospel siwajui. Nakupea Guardian. I am sure this kid, or that this is not a kid, ni mzee.
Anymore.
But ameitisha kolabo sana kwa wamama karibu wote. Wanamchezea big.
I'm sure.
Yani wanamzungusha kama nini. You understand? You understand? Bro, keep doing your thing.
Yeah.
You understand? But people are so fake. Mimi personally, I remember, me, I was called. Mercy Masika lived in Ngong. I'm not using many names today. I'll choose a few. And mi niliitwa kwa hiyo nyumba kwao when she was kuimba na Zuchu ni
Uanguke nao.
It's likely, huh?
rahisi kuliko kuimba
Kushinda na Shusho.
Okay, Watanzania hata hawana hiyo shida kubwa.
Yeah.
Wakenya tuko na shida kubwa sana. You understand? So I did because I believed that this song can be huge.
Yeah.
You understand? Even without my input and my vocals. You understand?
It was already big in your mind. Yani.
In my mind.
Yeah.
Unaelewa? Hii juu unaona she's a worship leader at JCC.
Yeah.
She's not getting the best exposure she can. You understand? Unaelewa? Mi ningependa let these people also, kila mtu tu ajisearch kivyake.
Yeah.
Msiangalie tu ati juu sasa mnaona tunaimbia watoto wa Mungu huku nje, unaona sisi ndio tuko wrong.
True.
Pia inside we jiulize, si we uko ndani, we uko kwa hiyo gospel, mbona Mungu akubariki?
Yeah. True.
Me, I am Kenya's second most subscribed artist, I think after Otile Brown.
Okay.
I believe my numbers are from the church. Every blessing I have, Adhiambo is over 30 million views.
Yeah.
It is because of God.
Na pia matako kubwa mliweka kwa video.
Siwezi sema ati sasa Ah, wo, tulia, unaharibu.